Yes, bana, wakati tunaelekea mwishoni mwa msimu huu wa mwaka 2020 2021, michuano mingi ikielekea ukingoni, michuano ya CAF inaelekea ukingoni, tayari imeshakwisha kufika hatua ya nusu fainali, lakini pia ligi mbalimbali zinaelekea ukingoni. Kuna baadhi ya transfer ama zile sajili zimeanza kuzungumzwa, lakini pia kuna baadhi ya mitandao imekuwa ikichapisha thamani za wachezaji mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza katika msimu huu wa 2020 2021. Ukipita kwenye mitandao ya Africa Soccer Zone na magazini mbalimbali nchini Afrika Kusini, wamepublish orodha ya wachezaji 30 ambao wanatajwa kuwa ni potential transfer ama bei zao zimepanda, zimekuwa ghafla katika soko la usajili barani Afrika. Na mimi nikawa interested kuiangalia orodha hii kwa sababu kuna baadhi ya nyota kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, specifically wakicheza katika klabu ya soka ya Simba. Orodha ni ndefu, lakini kama unavyoweza kuona hapo, jina la kwanza, la pili, Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns akifuatiwa na Luis Jose Miquissone ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Simba. Pia orodha inaongozwa na nyota wengine kama kutokea Al Ahly kina Mohamed Magdi Shafcha, lakini pia Clatous Chama nambari 6 unaweza kumshuhudia hapo, nyota mwingine huyu kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Wengineo ni kina Sofiane Rahimi kutokea Raja Casablanca, Moad Haddad kutokea MC Alger, Ben Malango kutokea Raja, alafu Ahmed Kendusi kutokea ES Setif, alafu nambari 13 kama unavyoweza kuona hapo ni Joash Onyango mtu chuma naye kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Hawa ndio nyota watatu kutokea katika klabu ya soka ya Simba na basically kutokea nchini Tanzania ambao wameingia katika orodha hii ya wachezaji 30 ambao thamani zao zime pop up, thamani zao zimepanda maradufu kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Lakini ukija ukanda wa Afrika Mashariki kuna Eric Kambale ambaye anatokea Express ya pale nchini Uganda na Shafik Kagimu ambaye anatokea URA, lakini pia kuna Asman Ndikumana kutokea Aigle Noir ya pale nchini Burundi, sambamba na Frank Nduwimana yeye anatokea Royal FC ya pale nchini Burundi. Kwa hiyo hao ndo nyota katika Afrika Mashariki hii ambao wamepata fursa ya kuonekana na baadhi ya transfer hizi ambazo ni zinakuwa publish kwenye mitandao mikubwa ya soka la bara la Afrika. So far katika nchi yetu ya Tanzania kama nilivyokudokeza, wameingia nyota watatu tu kutokea Simba ambaye ni Luis Jose Miquissone, Chama Clatous pamoja na Joash Onyango. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye ameingia kwenye orodha hii. Sio kitu kibaya, pengine inaonyesha jinsi gani ambavyo thamani bado za wachezaji wetu bado hazija pop up katika soko la Afrika, na inabidi kulifanyia kazi hilo ili katika orodha zinazokuja ama katika transfer madirisha yakifunguliwa, wachezaji wetu pia kutokea nchini Tanzania wawe kwenye market, wawe kwenye soko na wakitajwa kuwa na thamani kubwa. Ukiangalia orodha hiyo hapo ni wachezaji ambao thamani zao zinaanzia dola 100,000 na kuendelea, yani ukigeuza kwa fedha za Kitanzania ni kuanzia pengine milioni 200 na zaidi. Hem, nipe comment yako, unahisi kuna nyota gani kutokea nchini Tanzania ambaye thamani yake ni kubwa na anapaswa kuingia katika orodha hiyo?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.